Hebu tuweke wazi kuhusiana ili watu zigzaga ni watu wamefungua kanisa au wameokoka au imekwaje?
Na mimi nikuulize swali, kipi bora kati ya kumuona Irene Uwoya ana danga mpya au Irene Uwoya ana tabia mpya? Basi huo ndo wakati sahihi. Of course, rafiki yangu ni mtu ambaye mimi namfahamu, tunaishi maisha mengi, kwa hiyo nimemfahamu muda mrefu. Si watu tu sasa hivi ndo wanaona kwamba huyu dada yuko karibu na Mungu, lakini kama mtu yoyote anamjua Irene, Irene ni mtu ambaye yuko karibu na Mungu na anashiriki mambo ya kimungu kwa wakati mwingi zaidi, kwa sababu ana hofu ya Mungu, anampenda Mungu na vitabu vya Mungu vinasema kutimiza nguzo kubwa za kumpenda Mungu ni kuwa na upendo na wenzie. Kwa hiyo Uwoya ana upendo na watu wote, hasa nakwambia mzee.
Chaba.
Ile pesa ambayo alikuwa na maybe anaweza ka spend kununua Moet 6 au 7, ananunua Cheliani 7. Ile spend
Pesa ambayo alikuwa anatumia kuzunguka na timu ya watu.
yeah, maybe ile pesa alikuwa anazunguka na timu ya watu 40, anaweza akapunguza kwa 20, wale watu 20 wakasaidia watu wengine kupata mtaji wa kujiendeleza.
Nani ambaye alimweka chini Irene na kuna kumshauri au wewe pia ukiwemo kwenye hiyo timu?
Aliyemweka Irene chini ni Mungu. Kwa sababu hakuna mtu aliyemweka, ni yeye tu through na maisha yake alianza kuona maono kwenye ndoto for sure.
Acha bana.
Na
Kitu gani ambavyo, maono gani ambayo alikuwa nayo?
sasa hayo kuna exclusive yake nadhani ataitoa.
Kidogo bana, wewe bana tumeshafika hadi huku, umeshatuambia director kwamba alianza kuona maono. Maono gani ambayo alikuwa nayo?
Ni Mungu ndo amemtuma kwamba yeye asaidie watu.
Afa Majagi, unajua mengi wewe, lakini Majagi bwana mkimya bwana.
Hamna, ni Mungu ndo amemtuma kwamba asaidie watu. Kwa hiyo through kusaidia,
Baada ya maono ambayo kitu gani kilikuwa cha kwanza kukiona?
yeye anasema tu ni Mungu kamtuma. Kwa hiyo ilikuwaje? Of course nahisi
Wewe alikwambia bwana Mungu amenituma.
ya nisaidie watu. Kwa hiyo
Ilikuwaje mpaka akakwambia? Mimi nataka nijue ni ilikuwaje mpaka akakwambia.
nilishangaa kama wewe. Ni hivyo hivyo nilishangaa, akasema da, imekuwaje? Lakini akaniambia kweli. Through siku zina,
Wakati anakwambia alikuwa kwenye hali gani? Yani mnyonge, ana furaha.
yani alikuwa hali ambayo sijawahi kumuona nayo. Alikuwa ni hali ambayo unajua mtu haumwi ya nini, lakini unajua mtu mwenye tamaa na kitu ambacho unaona da, hii swali ya kawaida, kuna kitu anataka kukifanya.
Mara mwisho kuona naye lini?
Jana.
Basi si basi tumsalimie. Hii hapa.
Mwisho kumuona jana tu.
Pigie hapa kidogo bana. Msalimie.
Tumwambiaje sasa?
Tumsalimie tu bwana, East Africa kwa hapa bwana kusalimia.
Ngoja tuone kama atapokea.
Hautaki ajue kama tupo hapa.
No, sio mtu wa interview zaidi. Irene, mambo? Hello?
Mbona umenipa fomu hivi?
Bwana, hem ngoja kwanza. Nilikuwa nimetembelewa na EAST Africa TV hapa. Wameniuliza maswali mengi sana kuhusu Friend of God na wewe.
Naongera sana madam.
Nashukuru sana, asante sana.
Sawa sawa. Sasa lini tunaweza kupata nafasi ya kuzungumza vizuri, ulizungumzia ili kinaga ubaga, maana yake watu wanakusubiri kwa hamu sana madam.
Huyo huyo Lenaye ana majibu yote.
Ah, huyu huyu kumbe madam eh. Sawa sawa bwana, tumefurahi sana bwana. Hongera sana bwana madam bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Madam bwana, kwanza umependeza sana. Yaani ile gauni uliyoipiga chachi ile ile yenyewe ile madam, mule mule madam, tembea mule mule. Hatari mule mama Krishi.
Haya bwana, nashukuru.
Kabisa bwana, yani Mungu awe nawe daima.
Amina.
Kuna watu wanategemea saizi pengine utarudi kule, utakata kona, utarudi Rivers, usirudi.
Niombee.
Tunakuombea usiku na mchana madam, yani jua kabisa East Africa E-News tunakuombea usiku na mchana.
Amina, amina.
Sawa, msalimia sana Krishi bwana.
Haya.
Haya.